Hii ni Bugoma TV. Habari.
Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi linapenda kutoa taarifa ya mafanikio ya kukamatwa kwa watuhumiwa wawili ambao ni Japhet Pangani Didas miaka 92, mkazi wa wilaya ya Nkasi mkoa wa Rukwa, na Shabani Saidi Maelezo miaka 64, mkazi wa Urumi wilaya ya Kalambo mkoa wa Rukwa. Watuhumiwa hawa wamehusika katika tukio la mauaji ambapo mnamo tarehe 24 Julai 2024 saa 1 usiku katika kitongoji cha Kiloleni kijiji cha Sitalike tarafa ya Nsimbo wilaya ya Mpanda mkoa wa Katavi walimuua Michael Geoffrey Mkuyu miaka 23, dereva wa pikipiki ambaye ni bodaboda mkazi wa Makanyagio Mpanda kwa kumchoma na kitu chenye ncha kali maeneo ya ubavuni wa kushoto na kulia na kisha mwili wake kuutelekeza pembezoni mwa barabara na kisha kuondoka na pikipiki yake yenye namba ya usajili MC 163 CKC aina ya Boxer.
Kwa majina naitwa Isaac Daniel Joseph, mwenyekiti wa bodaboda mkoa wa Katavi. Kwanza nitoe shukrani za dhati kwa jeshi la polisi, lakini pia kwa vyombo vya habari kwa namna ambavyo mmeweza kufanya kazi yenu kwa weledi mpaka kuhakikisha watu hawa wanapatikana. Lakini kubwa zaidi ni kwa jeshi la polisi mkoani Katavi, nikimshukuru kamanda RPC na jopo lake zima kwa kuhakikisha kuwapata hawa watu, kwa sababu kwanza waliweza kumtoboa macho yule kijana ili kupoteza ushahidi, kwa sababu macho tunatambua kuwa huwa yana lenzi ambayo anaweza akaangalia mara mwisho mtu aliyefanya tukio lile ni nani, lakini waliweza kumtoboa macho. Lakini kwa kuwa wao ni kazi yao ya kuweza kumpata mhalifu, wamefanikisha katika hilo. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa bodaboda mkoa wa Katavi nipende kutoa shukrani zangu za dhati sana kwa jeshi la polisi mkoani Katavi, lakini pia niendelee kusema kwamba tuko pamoja na tutaendelea kutoa ushirikiano na tutaendelea kutoa taarifa kwa watu ambao watakuwa sio salama, tukihisi kwamba sio salama kwetu.
Kwa majina yangu naitwa Oscar Makala, tokea kijiwe cha Buzogwe cha bodaboda, kijiwe cha namba 1. Pongeze sana jeshi la polisi kwa kufanikisha kuwakamata watuhumiwa na kuwafikisha kwenye vyombo vya dola. Juu ya usalama wetu, nimesikia kuna maoni ya kwamba kuna GPS ambayo takiwa tufunge kwenye pikipiki zetu. Tungeiomba serikali itoe elimu kubwa juu ya hiyo GPS kwa ajili ya control tunakokuwa tunaelekea, lakini tujue zinapatikana wapi na bei zake, ili tuwe tuna uhakika kwamba hata jeshi la polisi ikitokea changamoto wanatutrack kwamba tuko wapi na pikipiki kwa maeneo gani.
Hii ni Bugoma TV. Habari.